Karibuni ndugu zangu waandishi na wanahabari mbalimbali, tusalimiane kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakutana tena leo kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya masuala mazima ya maendeleo ya michezo, na leo nina mambo makubwa mawili ya kushirikishana na ninyi. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa itifaki ya nchi ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na utambuzi na usajili wa vikundi vya mbio za pole maarufu kama jogging ambavyo vinajitokeza katika maeneo mbalimbali, lakini maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba sasa vikundi hivi vitambulike pia kama vikundi vya kiuchumi vinavyoweza kupewa mikopo katika halmashauri mbalimbali. Lakini jambo la pili linahusiana na
Karibuni ndugu zangu
masuala mazima ya utekelezaji wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, hususan katika jambo moja la usimamizi wa fedha za vikundi au vyama vyote vya michezo.
salimiane kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakutana tena leo kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya masuala mazima ya maendeleo ya michezo, na leo nina mambo makubwa mawili ya kushirikishana na ninyi.
Sasa ili niweze kuwa na msisitizo wa kutosha kwenye hili jambo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa nianze na hili la hesabu za fedha ili niliweke pembeni, alafu tuje kulizungumzia kwa kina pia hili swala la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jambo la kwanza, kwa mujibu wa itifaki ya nchi ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na
Ndugu zangu waandishi, usimamizi wa fedha katika taasisi zetu za michezo ni jambo lenye matakwa ya sheria, na kimsingi nyinyi kama ni wasomaji wa sheria za sekta hii
utambuzi na usajili wa vikundi vya mbio za pole maarufu kama jogging ambavyo vinajitokeza katika maeneo mbalimbali, lakini maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba sasa vikundi hivi vitambulike pia kama vikundi vya kiuchumi vinavyoweza kupewa mikopo katika halmashauri mbalimbali.
na wale ambao hawajaweza kuzisoma niwakumbushe kwamba kwa muktadha wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria yetu hii ni sura namba 49 na tunaongozwa na toleo la mwaka 2002, na pamoja na kanuni za usajili zinazotungwa chini ya sheria hii, tunaongozwa na tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 ambalo lilifanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali namba 740 mwaka 2020.
Lakini jambo la pili linahusiana na masuala mazima ya utekelezaji wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, hususan katika jambo moja la usimamizi wa fedha za vikundi au vyama vyote vya michezo. Sasa ili niweze kuwa na msisitizo wa kutosha kwenye hili jambo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa nianze na hili la hesabu za fedha ili niliweke pembeni, alafu tuje kulizungumzia kwa kina pia hili swala la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nyaraka hizi zote zinabainisha kwamba ni wajibu kwa chama chochote cha michezo kuwasilisha kwa msajili taarifa na vitabu vya hesabu ya fedha kila mwaka.
Ndugu zangu waandishi, usimamizi wa fedha katika taasisi zetu za michezo ni jambo lenye matakwa ya sheria, na kimsingi nyinyi kama ni wasomaji wa sheria za sekta hii
Sasa kwa wale ambao hawafahamu tafsiri halisi chini ya sheria hii, tukisema chama au vyama vya michezo hatumaanishi vyama vinavyofahamika kama chama cha riadha au chama cha mpira wa miguu au chama cha ngumi.
na wale ambao hawajaweza kuzisoma, niwakumbushe kwamba kwa muktadha wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria yetu hii ni sura namba 49, tunaongozwa na toleo la mwaka 2002, na pamoja na kanuni za usajili zinazotungwa chini ya sheria hii, tunaongozwa na tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 ambalo lilifanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali namba 740 mwaka 2020.
Hapa tunamaanisha kikundi au jumuiya au klabu yoyote ambayo imesajiliwa na inayofanya shughuli zake kihalali chini ya sheria iliyoitaja. Kwa mantiki hiyo, taarifa hii ambayo naitoa leo kwenu ni taarifa ambayo inawahusu watu wote wanaojishughulisha na michezo au vikundi vyote vinavyojishughulisha na michezo ambavyo vina usajili chini ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake.
Nyaraka hizi zote zinabainisha kwamba ni wajibu
Kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza katika sheria hiyo sura namba 49, ambacho tukikisoma pamoja na kanuni ya 15 kanuni ndogo ya 3
kwa chama chochote cha michezo kuwasilisha kwa msajili taarifa na vitabu vya hesabu ya fedha kila mwaka.
katika tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999
Sasa kwa wale ambao hawafahamu tafsiri halisi chini ya sheria hii, tukisema chama au vyama vya michezo hatumaanishi
kinampa mamlaka msajili wa vyama vya michezo kutoa taarifa
vyama vinavyofahamika kama chama cha riadha au chama cha mpira wa miguu au chama cha ngumi.
kwa vikundi vyote vya michezo au chama chochote cha michezo kilichosajiliwa chini ya sheria hii
Hapa tunamaanisha kikundi au jumuiya au klabu yoyote ambayo imesajiliwa na inayofanya shughuli zake kihalali chini ya sheria niliyotaja.
na kukiamuru kiwasilishe vitabu vyake vya hesabu na hasa vitabu vilivyokaguliwa na mhasibu au mkaguzi wa hesabu, na sio tu mkaguzi yeyote, ni mkaguzi wa hesabu aliyethibitishwa na serikali.
Kwa mantiki hiyo, taarifa hii ambayo naitoa leo kwenu ni taarifa ambayo inawahusu watu wote wanaojishughulisha na michezo au vikundi vyote vinavyojishughulisha na michezo ambavyo vina usajili chini ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake.
Mamlaka za uhasibu zitakubaliana na mimi kwamba si kila mhasibu ana hadhi ya kuwa mkaguzi, na si kila mhasibu au si kila mkaguzi ana mamlaka ya kuwasilisha vitabu vya hesabu vya taasisi zilizosajiliwa kisheria.
Kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza katika sheria hiyo sura namba 49 ambacho tukisoma pamoja na kanuni ya 15 kanuni ndogo ya 3
Kwa lazima wakaguzi na wahasibu hao wawe ni wale waliothibitishwa na mamlaka stahiki za serikali na wanaotambuliwa kuwa na uwezo na ujuzi na idhini za kufanya kazi hizo.
katika tangazo la serikali namba 441 mwaka 1999
Kwa hiyo na sheria na kanuni zetu, katika kanuni ya 15 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ndogo ya pili kwenye tangazo hili la 441 la mwaka 1999 imeelekeza kuwa vitabu vya fedha vya chama chochote cha michezo vinapaswa kuonesha taarifa zote za mapato na matumizi yaliyozingatia kanuni za fedha za chama husika.
kinampa mamlaka msajili wa vyama vya michezo kutoa taarifa kwa vikundi vyote vya michezo au chama chochote cha michezo kilichosajiliwa chini ya sheria hii na kukiamuru kiwasilishe vitabu vyake vya hesabu
Maana yake ni kwamba vyama vyote vinavyosajiliwa chini yetu vinawasilisha kanuni za fedha.
na hasa vitabu vilivyokaguliwa na mhasibu au mkaguzi wa hesabu, na sio tu mkaguzi yote, ni mkaguzi wa hesabu aliyethibitishwa na serikali.
Na kwa mantiki hiyo, masuala haya ya mapato na matumizi lazima yazingatie masharti yaliyoainishwa katika kanuni hizo. Lakini mbali ya kanuni hizo pia sheria zingine za nchi zinazingatiwa.
Mamlaka za uhasibu zitakubaliana na mimi kwamba si kila mhasibu ana hadhi ya kuwa mkaguzi, na si kila mhasibu au si kila mkaguzi ana mamlaka ya kuwasilisha
Kwa mantiki hiyo, ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania inawaelekeza sasa makatibu wakuu wa vyama vyote vya michezo nchini.
vitabu vya hesabu vya taasisi zilizosajiliwa kisheria. Kwa lazima wakaguzi na wahasibu hao wawe ni wale waliothibitishwa na mamlaka stahiki za serikali na wanaotambuliwa kuwa na uwezo na ujuzi na idhini za kufanya kazi hizo.
Na nikisema hivi ninamaanisha kila kiongozi ambaye yuko kwenye chama chochote cha michezo anayeshikilia nafasi iliyo au inayoitwa katibu mkuu
Kwa hiyo na sheria na kanuni zetu katika kanuni ya 15 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ndogo ya pili kwenye tangazo hili la 441 la mwaka 1999 imeelekeza kuwa vitabu vya fedha vya chama chochote cha michezo vinapaswa kuonesha taarifa zote za mapato na matumizi yaliyozingatia kanuni za fedha za chama husika.
anabeba dhamana hii, kwa sababu yeye ndiyo mtunzaji mkuu wa hizi nyaraka za hiyo klabu au chama au mnavyoita kamisheni, kwa namna yoyote ile, ili mradi kiwe ni kikundi cha michezo kilichosajiliwa. Kwa katibu mkuu huyu sasa, ninamwagiza kwa mujibu wa sheria hii aweze kuwasilisha taarifa za fedha
Maana yake ni kwamba vyama vyote vinavyosajiliwa chini yetu vinawasilisha kanuni za fedha,
zikiambatanishwa na vitabu vya hesabu vilivyokaguliwa na kuidhinishwa kinagaubaga na wakaguzi hao nilioeleza kwamba wana sifa za kutambulika au kuthibitishwa na mamlaka za serikali.
na kwa mantiki hiyo masuala haya ya mapato na matumizi lazima yazingatie masharti yaliyoainishwa katika kanuni hizo. Lakini mbali ya kanuni hizo pia sheria zingine za nchi zinazingatiwa. Kwa mantiki hiyo, ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania inawaelekeza sasa makatibu wakuu wa vyama vyote vya michezo nchini, na nikisema hivi ninamaanisha kila kiongozi ambaye yuko kwenye chama chochote cha michezo anayeshikilia nafasi iliyo au inayoitwa katibu mkuu
Sasa vitabu hivyo vitakavyowasilishwa kwetu lazima vibainishe kinagaubaga mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tunalotaka kuliona kwenye taarifa hizo ni vyanzo vya fedha na akaunti zinazotumiwa na chama husika kupokelea na kutunzia fedha hizo. Jambo la pili ni mapato na matumizi ya fedha za chama husika kwa kipindi cha miaka 5 ya fedha, na miaka hii mitano ni kuanzia sasa kurudi nyuma.
anabeba dhamana hii kwa sababu yeye ndiyo mtunzaji mkuu wa hizi nyaraka za hiyo klabu au chama au mnavyoita kamisheni, kwa namna yoyote ile, ili mradi kiwe ni kikundi cha michezo kilichosajiliwa.
Miaka hii mitano ni mwaka 2023 2024.
Kwa katibu mkuu huyu sasa ninamwagiza kwa mujibu wa sheria hii aweze kuwasilisha taarifa za fedha
Mwaka wa fedha unaanza mwezi Julai na kuisha mwezi Juni, na mtakubaliana na mimi kwamba sasa tunamaliza mwaka wa fedha wa 2023/24.
zikiambatanishwa na vitabu vya hesabu vilivyokaguliwa na kuidhinishwa kinagaubaga na wakaguzi hao nilioeleza kwamba wana sifa za kutambulika au kuthibitishwa na mamlaka.
Kwa tunataka taarifa za mwaka huu pia zionekane, lakini tunataka taarifa za mwaka jana kwa maana 2022/23, lakini tunataka mwaka juzi kwa maana ya mwaka 2021/22 na mwaka wa 2020/21 na mwaka wa 2019/2020.
Sasa vitabu hivyo vitakavyowasilishwa kwetu lazima vibainishe kinagaubaga mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tunalotaka kuliona kwenye taarifa hizo ni vyanzo vya fedha na akaunti zinazotumiwa na chama husika kupokelea na kutunzia fedha hizo.
Hiyo ni miaka mitano ya kifedha. Lakini jambo la tatu tunalohitaji kuliona kwenye taarifa hizi ni mwenendo au taratibu zinazotumika katika kupokea na kutoa fedha zilizoingia katika akaunti za chama,
Jambo la pili ni mapato na matumizi ya fedha za chama husika kwa kipindi cha miaka 5 ya fedha, na miaka hii 5 ni kuanzia sasa kurudi nyuma.
na mwenendo huu au taratibu hizi na zenyewe ziwe zinaanzia Taarifa hizi zianzie mwaka 2019 hadi mwaka 2024 mwezi Juni.
Miaka hii mitano ni mwaka 2023, 2024.
Kwa hivyo
Mwaka wa fedha unaanza mwezi Julai na kuisha mwezi Juni, na mtakubaliana na mimi kwamba sasa tunamaliza mwaka wa fedha wa 2023 24.
mwenendo na taratibu hizi na zenyewe ni za miaka 5. Tukisema mwenendo au taratibu zilizotumika katika kupokea na kutoa fedha ni pamoja na jinsi gani wewe umepokea fedha kutoka kwenye vyanzo vyako, iwe ni wafadhili, iwe ni miradi yako ya uwekezaji, lakini tunataka kuona jinsi fedha zilivyoingia kwenye akaunti zako na vitabu vyako, lakini tunataka kuona jinsi ulivyozisimamia na jinsi zilivyotoka kwenda kwenye matumizi.
Kwa tunataka taarifa za mwaka huu pia zionekane, lakini tunataka taarifa za mwaka jana kwa maana 2022 23, lakini tunataka mwaka juzi kwa maana ya mwaka 2021 22 na mwaka wa 2020 /21 na mwaka wa 2019/22.
Na jambo la nne ambalo tunataka kuliona pia katika hesabu hizo ni namna uwekezaji ulivyofanywa na chama chako katika kipindi hiki cha miaka 5.
Hiyo ni miaka mitano ya kifedha. Lakini jambo la tatu tunalohitaji kuliona kwenye taarifa hizi ni mwenendo au taratibu zilizotumika katika kupokea na kutoa fedha zilizoingia katika akaunti za chama,
Vyama vya michezo vingine, japo si vyote, vina miradi mikubwa, vingine vina miradi midogo, vingine havina miradi kabisa. Lakini kwa vile ambavyo vimefanya uwekezaji, lazima tuone taarifa za kiuwekezaji ili tuweze kufahamu ukwasi wa vyama vyetu.
na mwenendo huu au taratibu hizi na zenyewe ziwe zinaanzia, taarifa hizi zianzie mwaka 2019 hadi mwaka 2024 mwezi Juni.
Na mkumbuke kwamba vyama hivi vya michezo ni sehemu ya shughuli za kiuchumi katika taifa letu. Kwa hiyo ni budi kufahamu pia ni uchumi kiasi gani unatengenezwa katika sekta hii kupitia uwekezaji wa vyama vya michezo.
Kwa hivyo mwenendo na taratibu hizi na zenyewe ni za miaka mitano.
Jambo la tano na la mwisho ni kufahamisha rasilimali za kudumu za chama, thamani zake na mahali ambapo rasilimali hizi zipo.
Tukisema mwenendo au taratibu zilizotumika katika kupokea na kutoa fedha ni pamoja na jinsi gani wewe umepokea fedha kutoka kwenye vyanzo vyako, iwe ni wafadhili, iwe ni miradi yako ya uwekezaji. Lakini tunataka kuona jinsi fedha zilivyoingia kwenye akaunti zako
Na hapa tunalenga kufahamu kwamba kama chama kina majengo au kina ardhi au kina rasilimali zingine za kudumu, tuambie thamani ya rasilimali hizo sambamba kabisa na mahali zilipo.
na vitabu vyako, lakini tunataka kuona jinsi ulivyozisimamia na jinsi zilivyotoka kwenda kwenye matumizi. Na jambo la nne ambalo tunataka kuliona pia katika hesabu hizo
Hizi ni taarifa za muhimu kwetu kama serikali ili kuweza kufahamu mchango wa vyama vyetu vya michezo katika kukuza uchumi sio tu wa vyama hivyo husika, lakini wa nchi kwa ujumla.
ni namna uwekezaji ulivyofanywa na chama chako katika kipindi hiki cha miaka mitano. Vyama vya michezo vingine, japo si vyote, vina miradi mikubwa, vingine vina miradi midogo, vingine havina miradi kabisa.
Jambo jingine ni kwamba makatibu mtakapokuwa mnatuwasilishia taarifa hizi, mueleze kwamba
Lakini kwa vile ambavyo vimefanya uwekezaji, lazima tuone taarifa za kiuwekezaji ili tuweze kufahamu ukwasi wa vyama vyetu.
taarifa hizi ziwe zimeidhinishwa na mikutano yenu
Na mkumbuke kwamba vyama hivi vya michezo ni sehemu ya shughuli za kiuchumi katika taifa letu.
mikuu husika chini ya katiba zenu.
Kwa hiyo ni budi kufahamu pia ni uchumi kiasi gani unatengenezwa katika sekta hii kupitia uwekezaji wa chama.
Ni vizuri kwamba taarifa zinapokuja huku ziwe zimeambatana na barua inayowasilisha iliyosainiwa na wewe mwenyewe katibu, lakini na mwenyekiti wako, na kuonyesha kwamba mmeziwasilisha taarifa hizo huku kwetu zikiwa na baraka za vyombo vyenu vyote katika chama husika.
Jambo la tano na la mwisho ni kufahamisha rasilimali za kudumu za chama, thamani zake na mahali ambapo rasilimali hizi zipo. Na hapa tunalenga kufahamu kwamba kama chama kina majengo au kina ardhi au kina rasilimali zingine za kudumu, tuambie thamani ya rasilimali hizo sambamba kabisa na mahali zilipo.
Vitabu hivyo pia viwasilishwe aidha ana kwa ana katika masijala ya Baraza la Michezo la Taifa ambayo ipo katika ghorofa ya pili ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ulioko Temeke hapa Dar es Salaam.
Hizi ni taarifa za muhimu kwetu kama serikali ili kuweza kufahamu mchango wa vyama vyetu vya michezo katika kukuza uchumi sio tu wa vyama hivyo husika, lakini wa nchi kwa ujumla.
Aidha uwasilishe kwa njia ya posta. Kuna vifurushi unaweza ukavipeleka posta ukavisajili na vikafika, na posta wana dhamana ya kuvileta hapa. Lakini pia unaweza ukatumia asasi zingine za usafirishaji wa vifurushi au wa nyaraka, asasi ambazo zimesajiliwa na ambazo zina dhamana inayoaminika ya kuwasilisha nyaraka hizo kwetu hapa BMT, na nyaraka hizo au taarifa hizi au vitabu hivi vya hesabu vitufikie kabla au ifikapo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa maana 2024.
Jambo jingine ni kwamba makatibu, mtakapokuwa mnatuwasilishia taarifa hizi, mueleze kwamba taarifa hizi ziwe zimeidhinishwa na mikutano yenu mikuu husika chini ya katiba zenu. Ni vizuri kwamba taarifa zinapokuja huku ziwe zimeambatana na barua inayowasilisha iliyosainiwa na wewe mwenyewe katibu, lakini na mwenyekiti wako, na kuonyesha kwamba mmeziwasilisha taarifa hizo huku kwetu zikiwa na baraka za vyombo vyenu vyote katika chama husika.
Na mwisho niwaambie kwamba makatibu wakuu wote wa vyama vya michezo mnaelekezwa ipasavyo kwamba mzingatie maudhui ya kifungu cha 21 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sura hiyo 49 kama nilivyowatajia awali, sambamba kabisa na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili katika tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999,
Vitabu hivyo pia viwasilishwe aidha ana kwa ana katika masijala ya Baraza la Michezo la Taifa ambayo ipo katika ghorofa ya pili ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ulioko Temeke hapa Dar es Salaam. Aidha uwasilishe kwa njia ya posta. Kuna vifurushi unaweza ukavipeleka posta ukavisajili na vikafika, na posta wana dhamana ya kuvileta hapa. Lakini pia unaweza ukatumia
ambapo Ukiukaji wowote wa maelekezo
asasi zingine za usafirishaji wa vifurushi au wa nyaraka, asasi ambazo zimesajiliwa na ambazo zina dhamana inayoaminika ya kuwasilisha nyaraka hizo kwetu hapa BMT, na nyaraka hizo au taarifa hizo au vitabu hivi vya hesabu vitufikie kabla au ifikapo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa maana 2020.
yanayotolewa na ofisi ya msajili au Baraza la Michezo la Taifa unaweza kukusababishia wewe kiongozi uliyetajwa au kiongozi mwingine mwenye dhamana katika chama hicho cha michezo kuwajibika au kuadhibiwa kwa mambo yafuatayo. Unaweza kufungiwa kujihusisha na shughuli za michezo kwa kipindi kisichopungua au kinachoweza kufikia miaka 3,
Na mwisho niwaambie kwamba makatibu wakuu wote wa vyama vya michezo mnaelekezwa ipasavyo kwamba mzingatie maudhui ya kifungu cha 21 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa,
lakini pia unaweza ukatozwa faini ya kiasi cha fedha ambacho kitaonekana inafaa wakati huo utakapokuwa unaadhibiwa, au unaweza kushtakiwa katika mahakama za kawaida,
sura hiyo 49 kama nilivyowatajia awali,
na ukishtakiwa huko ukatiwa hatiani, unaweza kupata adhabu inayoweza kuwa ya kifungo jela.
sambamba kabisa na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili katika tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1996,
Inategemeana na mahakama hiyo wakati huo itaona nini kinafaa.
ambapo ukiukaji wowote wa maelekezo
Mbadala wa adhabu hii ya kifungo unaweza kupewa faini,
yanayotolewa na ofisi ya msajili au Baraza la Michezo la Taifa unaweza kukusababishia wewe kiongozi uliyetajwa au kiongozi mwingine mwenye dhamana katika chama hicho cha michezo
lakini pia mahakama ikiona inafaa inaweza ikakupa vyote viwili kwa pamoja. Ndugu zangu, haya ndiyo maelekezo ambayo nilitaka kuwafahamisha ili mtusaidie kuyafikisha kwenye vyombo vyote vya michezo.
kuwajibika au kuadhibiwa kwa mambo yafuatayo.
Tukisema vyama vyote vya michezo, nakumbushe tena ni taasisi, asasi, kikundi, jumuiya, chombo chochote cha michezo kinapaswa kuwasilisha taarifa hizi za fedha kwa baraza na hususan ndani ya muda huu ambao nimeutaja.
Unaweza kufungiwa kujihusisha na shughuli za michezo kwa kipindi kisichopungua au kinachoweza kufikia miaka 3, lakini pia unaweza ukatozwa faini ya kiasi cha fedha ambacho
Na kuhusu jambo la pili,
itaonekana inafaa wakati huo utakapokuwa unaadhibiwa,
ndugu zangu, kama nilivyosema awali,
au unaweza kushtakiwa katika mahakama za kawaida,
tuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
na ukishtakiwa huko ukatiwa hatiani, unaweza kupata adhabu inayoweza kuwa ya kifungo jela.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ni mwanamichezo kama nyote mnavyofahamu,
Inategemeana na mahakama hiyo wakati huo itaona nini kinafaa. Mbadala wa adhabu hii ya kifungo unaweza kupewa faini,
ni mmoja wa wanamichezo nguli waliobobea, wenye mapenzi, na
lakini pia mahakama ikiona inafaa inaweza ikakupa vyote viwili.
kuhusika kwake ni zaidi ya nafasi au mamlaka anayokabiliwa nayo kukuza michezo, lakini yeye mwenyewe kibinafsi
Ndugu zangu, haya ndiyo maelekezo ambayo nilitaka kuwafahamisha ili mtusaidie kuyafikisha kwenye vyombo vyote vya michezo.
kama Kassim ni mwanamichezo na mpenzi michezo, yawezekana mnamfahamu kuliko hata mimi ninavyomfahamu.
Nikisema vyama vyote vya michezo, niwakumbushe tena ni taasisi, asasi, kikundi, jumuiya, chombo chochote cha michezo kinapaswa kuwasilisha taarifa hizi za fedha kwa baraza na hususan ndani ya muda huu ambao nimeutaja.
Lakini hivi karibuni ametupa maelekezo ambayo mimi ananigusa, ambao wengi mmezoea kuita jogging, lakini kitaalamu huu ni mchezo wa mbio za pole. Sasa maelekezo haya, kama mmefuatilia taarifa hizi, mnamo tarehe 16 mwezi wa 6
Na kuhusu jambo la pili, ndugu zangu, kama nilivyosema awali,
mwaka 2024, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishiriki katika mbio za pole
tuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa
zilizoandaliwa hapa Dar es Salaam
Waziri Mkuu
katika viwanja vya Tanganyika Packers,
Kassim Majaliwa Majaliwa ni mwanamichezo kama nyote mnavyofahamu, ni mmoja wa wanamichezo nguli waliobobea, wenye mapenzi, na
na kama mkimbiaji mkuu wa mbio hizo alielekeza mambo yafuatayo.
kuhusika kwake ni zaidi ya nafasi au mamlaka anayokabiliwa nayo kukuza michezo, lakini yeye mwenyewe kibinafsi
Moja, ametuelekeza sisi, yani sekta ya maendeleo ya michezo pamoja na sekta ya maendeleo ya jamii
kama Kassim ni mwanamichezo na mpenzi michezo.
tujipange
Yawezekana mnamfahamu kuliko hata mimi ninavyofahamu.
kuvifuatilia, kuvitambua, kuvisajili
Lakini hivi karibuni ametupa maelekezo ambayo mimi yananigusa, hususani kwenye mchezo ambao wengi mmezoea kuuita jogging,
na kuvipa mikopo vikundi vyote vya jogging vinavyojiunda katika maeneo yote ya halmashauri na vikakidhi vigezo vya kupata mikopo hiyo katika maeneo mbalimbali ya serikali za mitaa.
lakini kitaalamu huu ni mchezo wa mbio za pole. Sasa maelekezo haya, kama mmefuatilia taarifa hizi, mnamo tarehe 16 mwezi wa 6
Sasa ni wazi kwamba nyinyi mnafahamu sekta yetu ya michezo, miaka yote tumeishi na mchezo huu wa mbio za pole kwa ajili tu ya Uona kama ni mchezo, na vikundi vilivyokuwa vimesajiliwa kwenye eneo hili tuliviona kama ni vikundi vya kimichezo na tumeishi navyo hivyo kwa muda mrefu.
mwaka 2024, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishiriki katika mbio za pole zilizoandaliwa hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers,
Sasa maono ya kiongozi wetu huyu mkuu katika utekelezaji wa serikali, yeye ndio mtekelezaji mkuu, ukiacha wakuu wawili walio juu yake, yeye ana mtazamo ambao maelekezo haya yanataka tuanze kuvifanya vikundi hivi sasa kuwa ni vya kiuchumi na sio tu vikundi vya kimichezo.
na kama mkimbiaji mkuu wa mbio hizo alielekeza mambo yafuatayo. Moja, ametuelekeza sisi, yani sekta ya maendeleo ya michezo pamoja na sekta ya maendeleo ya jamii
Na kwa kutambua sheria ameelekeza pande mbili, kwa sababu masuala ya mikopo yanasimamiwa na halmashauri au serikali za mitaa, kwa maana ya vikundi hivi kule viliko katika wilaya mbalimbali hapa nchini.
vipange, kuvifuatilia, kuvitambua, kuvisajili na kuvipa mikopo vikundi vyote vya jogging vinavyojiunda katika maeneo yote ya halmashauri na vikakidhi vigezo vya kupata mikopo kule katika maeneo mbalimbali ya serikali za mitaa.
Kwa hiyo upande wa kwanza tutakuwa ni sisi kuendelea kuvifanya na kuvisajili vikundi hivi viwe hai kwa ajili ya michezo, lakini upande wa pili ni kuviona vikundi hivi sasa vina sifa ya kuwa vikundi vya kiuchumi chini ya taratibu ambazo watu wa halmashauri mbalimbali za wilaya wamekuwa wakifanya na kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali.
Sasa ni wazi kwamba nyinyi mnafahamu sekta yetu ya michezo, miaka yote tumeishi na mchezo huu wa mbio za pole kwa ajili tu ya kuuona kama ni mchezo, na vikundi vilivyokuwa vimesajiliwa kwenye eneo hili tuliviona kama ni vikundi vya kimichezo na tumeishi navyo hivyo kwa muda mrefu.
Sasa moja ya vikundi hivyo sasa viwe ni vikundi vya jogging. Kwa mantiki hiyo,
Sasa maono ya kiongozi wetu huyu mkuu
mbio za pole zimepata maendeleo mapya.
katika utekelezaji wa serikali, yeye ndio mtekelezaji mkuu, ukiacha wakuu wawili walio juu yake, yeye ana mtazamo ambao maelekezo haya yanataka tuanze kuvifanya vikundi hivi sasa kuwa ni vya kiuchumi na sio tu vikundi vya michezo.
Sasa ni mchezo ambao wahusika wake watakuwa pia ni vikundi vya aidha kibiashara, kutegemeana na kikundi hicho kitaamua kufanya kama ni biashara au ni viwanda, wazalishaji kama wataamua kuwekeza kwenye eneo la viwanda. Inategemea hiyo mikopo watakayoiomba itakwenda kuwa inawekezwa kwenye maeneo gani.
Na kwa kutambua sheria ameelekeza pande mbili, kwa sababu masuala ya mikopo yanasimamiwa na halmashauri au serikali za mitaa, kwa maana ya vikundi hivi kule viliko katika wilaya mbalimbali hapa nchini.
Na mkumbuke kwamba hata sheria zetu sasa zilifika mahali zikabadilishwa na kusema michezo sio burudani pekee. Michezo zamani mlikuwa mkitumia neno ridhaa. Michezo mingi sasa sio ridhaa, ni biashara.
Kwa hiyo upande wa kwanza tutakuwa ni sisi kuendelea kuvifanya na kuvisajili vikundi hivi viwe
Kwa hiyo hata vikundi hivi tunaenda sasa kuanza kuvirasimisha viwe ni vikundi vya kibiashara.
hai kwa ajili ya michezo, lakini upande wa pili ni kuviona vikundi hivi sasa vina sifa ya kuwa vikundi vya kiuchumi chini ya taratibu ambazo watu wa halmashauri mbalimbali za wilaya wamekuwa wakifanya na kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali.
Mlizoea kuita timu fulani kubwa kubwa huko zinajiendesha kibiashara, kimakampuni au sasa hata maelekezo haya yanatupeleka hata kwenye vikundi vingine vianze kujiona kwamba ni vikundi vya kiuchumi.
Sasa moja ya vikundi hivyo sasa viwe ni vikundi vya jogging.
Kwa hiyo maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu
Kwa mantiki hiyo,
yanatupa kazi ya kufanya sisi na wenzetu wa TAMISEMI.
mbio za pole zimepata maendeleo mapya.
Upande wetu kama Baraza la Michezo la Taifa ndio wasimamizi wakuu wa mambo yote ya michezo.
Sasa ni mchezo ambao wahusika wake watakuwa pia ni vikundi vya aidha biashara, kutegemeana na kikundi hicho kitaamua kufanya kama ni biashara au ni viwanda, wazalishaji kama wataamua kuwekeza kwenye eneo la viwanda, inategemea hiyo mikopo watakayoiomba itakwenda kuwa inawekezwa kwenye maeneo gani.
Kwa hiyo tunaichukua kauli hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama agizo maalum linalotakiwa kutekelezwa kwa wakati na kwa namna ambayo kiongozi huyu mkuu anategemea kuona imefika kule anako taka ifike. Na tumejipanga kwenda kukutana na wenzetu wenye dhamana na maendeleo ya jamii katika TAMISEMI, na lengo la kupanga kwenda kukutana na wenzetu hawa ni ili kuweza kukubaliana namna bora ya kuvitambua vikundi hivi na kuvisajili ili viweze sasa sio tu kuwa vikundi vya kimichezo,
Na mkumbuke kwamba hata sheria zetu sasa zilifika mahali zikabadilishwa na kusema michezo sio burudani pekee. Michezo zamani mlikuwa mkitumia neno ridhaa. Michezo mingi sasa sio ridhaa, ni biashara. Kwa hiyo hata vikundi hivi tunaenda sasa kuanza kuvirasimisha viwe ni vikundi vya kibiashara. Tulizoea kuita timu fulani kubwa kubwa huko zinajiendesha kibiashara, makampuni au sasa hata maelekezo haya yanatupeleka hata kwenye vikundi vingine vianze kujiona kwamba ni vikundi vya kiuchumi.
lakini viwe vikundi vyenye kuaminika kiasi cha kuweza kupewa mikopo ambayo kimsingi inapotolewa kule katika halmashauri husika ina kanuni zake za fedha, za kiuchumi zinazolenga kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapotoka ni lazima ziwe na namna ya kurudi ili waweze kukopeshwa wengine.
Kwa hiyo maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanatupa kazi ya kufanya sisi na wenzetu wa TAMISEMI. Upande wetu kama Baraza la Michezo la Taifa ndio wasimamizi wakuu wa mambo yote ya michezo.
Kwa hatuwezi kwenda na utaratibu kama tulivyozoea kwenda miaka yote, wakati tukiviona hivi ni vikundi vya michezo vya kawaida.
Kwa hiyo tunaichukua kauli hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama agizo maalum linalotakiwa kutekelezwa kwa wakati na kwa namna ambayo kiongozi huyu mkuu anategemea kuona imefika kule anako taka ifike.
Yamkini kuna masharti ambayo yanakosekana kuvifanya vikundi hivi viaminike kiuchumi, japo sisi kimichezo tunaviamini. Kwa hiyo tunapokutana na hao wenzetu wenye dhamana ya kuwapa mikopo vikundi kwenye halmashauri zao, lazima tukubaliane ni masharti gani mengine mazuri yawekwe katika utambuzi na usajili huu, au namna gani ya kuwasajili waweze kubeba hadhi na heshima Ya kuaminika kwamba hawa tukiwapa fedha kwa kiwango ambacho kanuni za fedha zitaruhusu, waaminike kwamba wataziwasilisha au watazirejesha kwa wakati na kwa masharti ambayo yatakuwa yameainishwa.
Na tumejipanga kwenda kukutana na wenzetu wenye dhamana na maendeleo ya jamii katika TAMISEMI, na lengo la kupanga kwenda kukutana na Wenzetu hawa ni ili kuweza kukubaliana namna bora ya kuvitambua vikundi hivi na kuvisajili ili viweze sasa sio tu kuwa vikundi vya kimichezo,
Kwa hivyo
lakini viwe vikundi vyenye kuaminika kiasi cha kuweza kupewa mikopo ambayo kimsingi inapotolewa kule katika halmashauri husika ina kanuni zake za fedha za kiuchumi zinazolenga kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapotoka ni lazima ziwe na namna ya kurudi ili waweze kukopeshwa wengine.
baada ya makubaliano ya sisi na wenzetu wenye dhamana ya maendeleo ya jamii na halmashauri hizi serikali za mitaa, tutakuja na utaratibu ambao tutautangaza uanze kutekelezwa au kufuatwa mara moja. Na mimi kama msajili mkuu wa vyama vya michezo nitumie fursa hii kuwakumbusha wasajili wangu wasaidizi.
Kwa hatuwezi kwenda na utaratibu kama tulivyozoea kwenda miaka yote wakati tukiwaona hivi vikundi vya michezo vya kawaida.
Kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Michezo, maafisa wa michezo wote ambao wako kwenye ngazi ya halmashauri za wilaya ni wasajili wasaidizi, ndio wasaidizi wangu namba moja.
Yamkini kuna masharti ambayo yanakosekana kuvifanya vikundi hivi viaminike kiuchumi, japo sisi kimichezo tunaviamini.
Hapa makao makuu kuna msajili na wasaidizi walioko makao makuu, lakini maafisa michezo au vitengo vya michezo katika halmashauri zote hapa nchini ni wasajili wasaidizi.
Kwa hiyo tunapokutana na hao wenzetu wenye dhamana ya kuwapa mikopo vikundi kwenye halmashauri zao, lazima tukubaliane ni masharti gani mengine mazuri yawekwe katika utambuzi na usajili huu, au namna gani ya kuwasajili waweze kubeba hadhi na heshima ya kuaminika kwamba hawa tukiwapa fedha kwa kiwango ambacho kanuni za fedha zitaruhusu, waaminike kwamba wataziwasilisha au watazirejesha kwa wakati na kwa masharti ambayo yatakuwa yameainishwa.
Sasa kwa mamlaka yangu kama msajili msaidizi, niwakumbushe hawa wasaidizi wangu kwenye halmashauri zote mahali popote walipo mambo yafuatayo. Kwanza, tujipange na tujiweke tayari kisaikolojia na kimwili kutoa elimu kwa hali na mali kwa walengwa wa maelekezo haya wote.
Kwa hivyo baada ya makubaliano ya sisi na wenzetu wenye dhamana ya maendeleo ya jamii na halmashauri hizi serikali za mitaa, tutakuja na utaratibu ambao tutautangaza uanze kutekelezwa au kufuatwa mara moja.
Tutambue kwamba wengi wa wanachama wa vikundi hivi si watu walio na uwezo wa kuyajua mambo kwa haraka. Ya haya ni mambo ya kitaalamu, mambo ya fedha, si kila mtu anayafahamu.
Na mimi kama msajili mkuu wa vyama vya michezo nitumie fursa hii kuwakumbusha
Lakini pia yamkini walikuwa wanayafahamu haya ya michezo, lakini sasa tunaenda kuwaongezea masuala ya fedha na uchumi.
wasajili wangu wasaidizi. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Michezo, maafisa wa michezo wote ambao wako kwenye ngazi ya halmashauri za wilaya
Lazima tujipange kuwapa elimu ya kutosha jinsi gani watakavyoyaweka pamoja mambo ya michezo na mambo ya biashara, mambo ya uzalishaji wa kiuchumi kwa kutumia mikopo ambayo watapewa.
ni wasajili wasaidizi, ndio wasaidizi wangu namba moja.
Ni lazima tuwajengee uwezo wa kutosha ili mbali ya kufanya michezo waweze kuzalisha na kujikimu wao na kuliongezea taifa uchumi.
Hapa makao makuu kuna msajili na wasaidizi wa sita walioko makao makuu, lakini maafisa michezo au vitengo vya michezo katika halmashauri zote hapa nchini ni wasajili wasaidizi.
Na jambo la pili ambalo lazima tulifanye, lazima tujipange kuwapa usaidizi wa kutosha.
Sasa kwa mamlaka yangu kama msajili msaidizi,
Usaidizi wa kutosha vijana hawa ambao tunawajua wengi si wataalamu au watu wenye elimu ya uandishi.
niwakumbushe hawa wasaidizi wangu kwenye halmashauri zote mahali popote walipo mambo yafuatayo. Kwanza, tujipange na tujiweke tayari kisaikolojia na kimwili kutoa elimu kwa hali na mali kwa walengwa wa maelekezo haya wote.
Yamkini kabisa vikundi vingi vitakavyojitokeza havitakuwa na mtaalamu hata mmoja wa uandishi wa nyaraka zinazotakiwa wakati huu wa utambuzi wa vikundi hivi.
Tutambue kwamba wengi wa wanachama wa vikundi hivi si watu walio na uwezo wa kuyajua mambo kwa haraka.
Na kama watakuwepo wachache, yamkini wasiwe na uelewa wa kila jambo linalotakiwa kuwemo kwenye hizo nyaraka. Kwa sisi wataalamu ambao tumeaminiwa katika ofisi hizo mbalimbali, tujiandae kuwapa usaidizi wa kutosha vijana hawa katika kuandika nyaraka zitakazowawezesha kutambulika na kusajiliwa kuwa vikundi vyenye hadhi na heshima ya kupewa mikopo na kutoa matokeo yanayokusudiwa.
Ya haya ni mambo ya kitaalamu, mambo ya fedha, si kila mtu anayafahamu. Lakini pia yamkini walikuwa wanayafahamu haya ya michezo, lakini sasa tunaenda kuwaongezea masuala ya fedha na uchumi. Lazima tujipange kuwapa elimu ya kutosha, jinsi gani watakavyoyaweka pamoja mambo ya michezo na mambo ya biashara, mambo ya uzalishaji wa kiuchumi kwa kutumia mikopo ambayo watapewa. Ni lazima tuwajengee uwezo wa kutosha ili mbali ya kufanya michezo waweze kuzalisha na kujikimu wao na kuliongezea taifa uchumi.
Waambie kwamba vikundi hivi vinapoenda kusajiliwa vinatakiwa kuwa na katiba, vinatakiwa kuwa na kanuni za uendeshaji wa vikundi vyao, zinatakiwa kuwa na kanuni za usimamizi wa fedha za vikundi, zinatakiwa kuwa na muhtasari wa vikao vinavyopitisha nyaraka hizo.
Na jambo la pili ambalo lazima tulifanye, lazima tujipange kuwapa usaidizi wa kutosha. Usaidizi wa kutosha vijana hawa ambao tunawajua wengi si wataalamu au watu wenye elimu ya uandishi.
Kwa mujibu wa sheria yetu ya michezo, wanatakiwa pia wawe na orodha ya wanakikundi wote. Sasa nyaraka hizi hususan tatu, katiba na kanuni zake mbili, lazima ziandaliwe ipasavyo, sio tu kwa ule utaratibu wa michezo wa zamani, lakini sasa ziandaliwe sambamba na watu wa fedha katika halmashauri na TAMISEMI, tutakavyokubaliana ziweze kuwapa hadhi ya kuaminika na kuwapatia mikopo pale ambapo watafika kuiomba mikopo hiyo.
Yamkini kabisa vikundi vingi vitakavyojitokeza havitakuwa na mtaalamu hata mmoja wa uandishi wa nyaraka zinazotakiwa wakati huu wa utambuzi wa vikundi hivi. Kama watakuwepo wachache, yamkini wasiwe na uelewa wa kila jambo linalotakiwa kuwemo kwenye hizo nyaraka. Kwa sisi wataalamu ambao tumeaminiwa katika ofisi hizo mbalimbali, tujiandae kuwapa usaidizi wa kutosha vijana hawa katika kuandika nyaraka zitakazowawezesha kutambulika na kusajiliwa kuwa vikundi vyenye hadhi na heshima ya kupewa mikopo na kutoa matokeo yanayokusudiwa.
Haya ndugu zangu, nitaka pia mtusaidie kuwafikishia wananchi, lakini pia wanamichezo, maafisa michezo katika halmashauri zote walipo hapa nchini, ili tujipange kikamilifu kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mapema iwezekanavyo na kwa malengo yaliyokusudiwa, ili kuwapa fursa vikundi hivi au vijana ambao wanaweza kujiunga kwenye vikundi vya mbio za pole kama mnavyozifahamu kama jogging mahali popote hapa nchini.
Mwisho kabisa, ndugu zangu, niwaambie kwamba vikundi hivi vinavyoenda kusajiliwa vinatakiwa kuwa na katiba, vinatakiwa kuwa na kanuni za uendeshaji wa vikundi vyao, vinatakiwa kuwa na kanuni za usimamizi wa fedha za vikundi, vinatakiwa kuwa na muhtasari wa vikao vinavyopitisha nyaraka hizo.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama kuna swali tutaweza pia pokea. Ni vizuri kutenga kila jambo na wakati wake, lakini inatosha nikisema sasa kwamba kwangu hapa kwenye meza hii katiba ya Simba imeshaondoka na inatumika klabuni kwao na iko timamu kwa maelekezo ambayo ofisi yangu imewapatia.
Kwa mujibu wa sheria yetu ya michezo, wanatakiwa pia wawe na orodha ya wanakikundi wote. Sasa nyaraka hizi hususan tatu, katiba na kanuni zake mbili, lazima ziandaliwe ipasavyo, sio tu kwa huu utaratibu wa mchezo wa zamani, lakini sasa ziandaliwe sambamba na watu wa fedha katika halmashauri na TAMISEMI itakavyokubaliana, viweze kuwapa hadhi ya kuaminika na kuwapatia mikopo pale ambapo watakuja kuiomba.
Nisingependa kutumia nafasi yangu kuchambua yaliyoko ndani ya katiba ya Simba. Katiba yao wenyewe na sheria pia hainipi mamlaka hayo. Inatosha mimi nikufahamishe kwamba katiba yao hapa kwangu imeshatoka, imerejea kwao na inafanya kazi. Kwa hiyo yaliyoko humo ndani, nini kimepita, nini hakijapita, kinafanyaje kazi kuelekea huko, ni vizuri sasa nikuelekeze uwasiliane na Simba ili wakuchambulia yaliyoko humo ndani kwenye katiba yao.
Haya ndugu zangu, nitaka pia mtusaidie kuwafikishia wananchi, lakini pia wanamichezo, maafisa michezo katika halmashauri zote ziko hapa nchini, ili tujipange kikamilifu kutekeleza
Lakini hapa kwangu imeshaondoka na imerejea kwao rasmi kuendelea kufanya kazi.
Na haina maelekezo yoyote kwa
maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu
Yapo maelekezo
sababu.
mapema iwezekanavyo na kwa malengo yaliyokusudiwa, ili kuwapa fursa vikundi hivi au vijana ambao wanaweza kujiunga kwenye vikundi vya mbio za pole kama mnavyozifahamu kama jogging mahali popote hapa nchini.
waliopewa. Sasa wameelekezwa nini kilichoko humo ndani, nikianza kukichambua hapa kabla wao hawajakuambia, nitakuwa pia nimechambua jambo la mtu bila yeye kumedhihirisha ni kufanya uchambuzi huo. Kwa wameelekezwa wafanye nini, wafanye vipi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama kuna swali tutaweza pia pokea.
Ukienda kwao watakuambia maelekezo waliopewa na yaliyomo humo ndani. Kama nilivyosema awali, kwangu ni jambo tosha kwamba katiba yao hapa kwa msajili imeshaondoka na inafanya kazi. Sio kwamba imeondoka haijaanza, nimeidhinisha ifanye kazi. Sasa nimeidhinisha ifanye kazi kwenye jambo gani, kwa maelekezo gani, wao wanayo, wataenda kukupakulia wao wenyewe wenye dhamana na katiba yao.
Kiongozi, na umezungumza hapo kwamba mnatamani.
Lakini katika kutekeleza hayo tumegawana majukumu. Tuna vyombo na ndani ya vyombo tuna idara na ndani ya idara tuna vitengo tofauti tofauti ili kutekeleza majukumu tofauti. Ninachoweza kusema kwenye hili la TPBRC ni kwamba TPBRC kwangu hapa ni wasajiliwa wangu na ninawasimamia kuangalia kwamba wanatekeleza yaliyoko ndani ya katiba zao na kanuni zao, na TPBRC pia inasimamiwa na idara zingine ndani ya Baraza la Michezo la Taifa. Ipo idara ya maendeleo ya michezo na ambayo ina dhamana ya kufuatilia shughuli za kila siku za vyombo hivyo vinavyoondoka hapa mezani kwangu, vinaingia tunaita site.
Ni vizuri kutenga kila jambo na wakati wake, lakini inatosha nikisema sasa kwamba kwangu hapa kwenye meza hii katiba ya Simba imeshaondoka na inatumika klabuni kwao na iko timamu kwa maelekezo ambayo ofisi yangu imewapatia.
Vikienda site vinasimamiwa kila siku, mambo wanayoyafanya na jinsi wanavyoyafanya yana dhamana ya idara zingine ambazo ni idara ya maendeleo ya michezo. Sasa nisingependa kwenda ndani kwenye jibu, kwenye hoja yako.
Nisingependa kutumia nafasi yangu kuchambua yaliyoko ndani ya katiba ya Simba.
Yamkini kuna taarifa ambazo mimi hapa nikawa sina kama idara yangu ya usajili ambavyo inahusika, lakini itoshe kwamba ni wajibu wangu kuiangalia TPBRC kwamba inafanya kazi zake kwa mujibu wa katiba ambayo nimewasajili na kwa mujibu wa kanuni ambazo wao wamewasilisha hapa tumewasajili nazo, na kama kuna mengine ambayo site huko yanaenda ndivyo sivyo, nyinyi kama jicho la tatu mnayo nafasi ya kwenda kwenye idara zetu zingine na kupata majibu hayo.
Katiba yao wenyewe na sheria pia hainipi mamlaka hayo. Inatosha mimi nikufahamishe kwamba katiba yao hapa kwangu imeshaondoka, imerejea kwao na inafanya kazi. Kwa hiyo yaliyoko humo ndani, nini kimepita, nini hakijapita, kinafanyaje kazi kuelekea huko, ni vizuri sasa nikuelekeze uwasiliane na Simba ili wakuchambulie yaliyoko humo ndani kwenye katiba. Lakini hapa kwangu imeshaondoka na imerejea kwao rasmi kuendelea. Yapo maelekezo waliopewa.
Kwa hivyo mimi nanitosha niishie hapo, lakini niseme kwamba unayo nafasi nyingine ya kupata majibu hayo ndani ya baraza, lakini kwenye idara zingine.
Sasa wameelekezwa nini kilichomo humo ndani? Nikianza kukichambua hapa kabla wao hawajakuambia, nitakuwa pia nimechambua jambo la mtu bila yeye kuidhinisha. Kwa wameelekezwa wafanye nini, wafanye vipi.
Kama sisi baraza hatutakupa taarifa za kutosha, unayo nafasi ya kwenda TPBRC penyewe au wizara yetu.
Ukienda kwao watakuambia maelekezo waliopewa na yaliyomo humo ndani. Kama nilivyosema awali, kwangu ni jambo tosha kwamba katiba yao hapa kwa msajili imeshaondoka na inafanya kazi, sio kwamba imeondoka haijaanza, nimeidhinisha ifanye kazi.
Lakini kwenye dawati hili la usajili ninataka ufahamu na nyinyi wengine tufahamu kwamba msajili anawafuatilia TPBRC kuhakikisha kwamba hawatoki nje ya katiba na kanuni zao, kama ni uchaguzi, kama ni uongozi, kama ni mikutano, demokrasia, uwazi na mambo yanayohusiana na usajili, ninayo majibu yote.
Sasa nimeidhinisha ifanye kazi kwenye jambo gani, kwa maelekezo gani, wao wanayo, wataenda kukupakulia wao wenyewe wenye dhamana na katiba yao.
Lakini yale yanayohusu site, shughuli zao za kila siku South Africa, nani kafanyaje, kapiga nini, vibali vimeendaje, naweza nikawa nafahamu, lakini mimi nisiwe mzungumzaji wake kwa sababu tumegawana majukumu na shauri.
Majibu sahihi yatoke kwenye idara nyingine sahihi ndani ya Baraza la Michezo au nje ya Baraza la Michezo.
Bondia.